Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Hatimaye serikali pamoja na wamiliki wa mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani pamoja na vyama vingine vya usafirishaji nchini wamekubaliana kusitisha mgomo wa nchi nzima uliokuwa uanze kesho baada ya serikali kubali kufanyika kwa marekebisho ya kanuni za usafirishaji. Wakizungumza leo jijini Dar es Salaam mara baada ya mkutano wao pamoja na mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA Bwana Gilead Ngewe pamoja na makamu mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA, wamesema kimsingi wamekubaliana pia kutenganisha makosa ya dereva na mmiliki wa basi.
Rasimu za kanuni hizi zitenganishe makosa ya waendeshaji, yani madereva, bayana kabisa na makosa ya wamiliki, yawe wazi. Asiwepo mtu anasema anahukumiwa kwa kosa la dereva wakati yeye ni mmiliki.
Baada ya kukubaliana kufanyika kwa marekebisho ya kanuni za usafirishaji na kutenganisha makosa ya dereva na mmiliki. Namba 2, pia tumekubaliana kupitia viwango upya viwango vya adhabu pendekezwa katika rasimu ya kanuni za usafirishaji. Tatu, kuleta kanuni husika kwa lugha ya Kiswahili ndani ya siku 14 kuanzia tarehe ya leo. Nne, kuongeza muda wa majadiliano wa rasimu ya kanuni husika. Hivyo basi, TABOA na washirika wake tunasitisha tamko letu la kusitisha huduma, kutoa huduma tuliotangaza hapo awali, kupisha maelekezo na makubaliano husika yaliyofanyika leo.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi isiyo ya kiserikali inayojishughulisha na kupinga ajali za barabarani ya Orata imesema kuna umuhimu mkubwa wa madereva wa malori ya kusafirisha mafuta kupewa elimu ya mara kwa mara ya namna ya kusafirisha kemikali hiyo kwa njia iliyo salama zaidi ili kuepukana na majanga yanayoweza kujitokeza na kusababisha watu au jamii kudhurika. Mkurugenzi wa Orata Dr. Thomas Kubini ameiambia Kurasa leo wakati wa mafunzo kwa madereva na wadau mbalimbali yaliyofanyika katika chuo cha usafirishaji nchini NIT kwamba mafunzo hayo yana lengo la kuwajengea uwezo wa namna ya kusafirisha mafuta kutoka eneo moja kwenda jingine.
Mafunzo mengi, semina nyingi zinatolewa nchi hii, lakini nyingi tunamlenga sana abiria. Lenga abiria, tunafanya mafunzo kwa wamiliki wa magari, lakini tunasahau kitu kidogo sana, tunasahau hawa watu wanaosafirisha vihatarishi kama mafuta, ambapo tumeona kwamba kuna gap, kuna pengo, lipo pengo kubwa kwamba watu na jamii haina uelewa kabisa wa usalama, hasa hasa katika usafirishaji, hata pale janga linapotokea katika chombo kile cha usafirishaji wa mafuta.
Mafunzo kama haya ni muhimu sana katika sekta ya usafirishaji kwa sababu kuu tatu. Ya kwanza ni safety. Wengi wanaofanya kazi ya usafiri wa mafuta hawako aware na information zilizopo katika hata document, hata kwenye symbol za gari zenyewe. Kwa mfano, kuna zile symbol za flammable nini, hata dereva mwenyewe ukimuuliza ina maana gani haelewi, lakini ile ni symbol ambayo ni international. Gari inayobeba petrol lazima iwe nayo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Benki ya Exim nchini Tanzania imetenga zaidi ya shilingi milioni 200 kwa ajili ya kuhudumia jamii yenye mahitaji hasa katika sekta ya elimu, afya na nyinginezo, ikiwa ni wajibu wao wa kusaidia jamii kwa kupitia faida inayopatikana, yani corporate social responsibility. Mkurugenzi wa fedha wa benki hiyo Bwana Suleiman Ponda amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akielezea masuala mbalimbali ya benki hiyo ikiwemo faida iliyopatikana kutokana na wateja wake na namna benki itakavyoshiriki katika masuala mbalimbali ya kijamii.
Kuna maeneo ambayo tunayafocus sana. Tunaangalia kwenye afya, tunaangalia kwenye elimu, mazingira, michezo na majanga yote ambayo yanaweza kutokea ambayo hayatarajiwi. Kwa hiyo yote maeneo ambayo sio mwaka huu ambayo tunaangalia, hata miaka ya nyuma tumekuwa tumeangalia nini, tumeweza kuwekeza katika hiyo, kwa sababu sisi kama benki ni sehemu ya jamii.
Katika corporate social responsibility, benki imechukua shule mojawapo, na ile ni kama ni shule ambayo tunaiangalia kama una tatizo lolote lile tunaweza kuisupport. Kuna shule moja ya primary inaitwa Vituka Primary. Ile shule inasapotiwa 100% na sisi.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.